Kwamba itakuwa utakaposikiliza sauti ya Bwana kwa bidii, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Anasema utabarikiwa mjini kwanza, utabarikiwa na mashambani, manake mifugo na kilimo, kote utabarikiwa. Mjini zipo fedha, utabarikiwa. Mavazi yako yatabarikiwa, kabla ukandia unga itabarikiwa, watoto watabarikiwa. Kwa sababu gani? Uwepo wa Mungu upo kwako. Zile baraka, Biblia inasema ndipo baraka hizi zote zitakufuata na kukupata. Mchana wa leo, achilia uwepo wa Mungu ndani yako, ili uwepo wa Mungu usababishe kuja baraka mpaka zikupate.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie hapa mpendwa, zama rohoni kwenye uwepo wa Mungu, mwambie Bwana, nataka uwepo wako usipungue kwangu, hata kama yale uliyoomba hajatokea leo, lakini ukiona kwenye uwepo utaona vinakuja vile vitu vyako. Nataka nikwambie mchana wa leo, hakikisha, hakikisha tena ya tatu, hakikisha madhabahu hii inakupa kile unachokihitaji ili uwe shahidi, shahidi wa kweli ya kwamba madhabahu hii ipo connection na Mungu, na ndio maana leo nipo kwenye uwepo wa Mungu.
Amen.
Mungu aachilie vitu ndani yako. Ukiwa katikati ya uwepo wa Mungu hakuna magonjwa. Ukiwa katikati ya uwepo wa Mungu hakuna mateso, na kama yatakuja hutasikia maumivu. Sijui unanielewa?
Amina.
Nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Jifunzeni kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Jivikeni nira yangu, maana ni laini, na mzigo wangu ni mwepesi. Haimaanishi hautapita kwenye changamoto, no. Ili ukiwa kwenye uwepo wa Mungu hautasikia maumivu ya ile changamoto. Kwa maana Yesu alipoona changamoto inakuja kuteswa, alimwambia Mungu, ikiwezekana hii changamoto ifanyeje? Iondoke. Mungu haondoe changamoto aliyokuandalia mbele. Anachokifanya, anakuongezea nguvu ya kupita kwenye changamoto.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alichokifanya, alituma malaika wakashusha nguvu kwa Yesu. Biblia inasema jasho likatiririka kama matone ya damu. Alipotoka mahali pale, anakutana wale watu wanaulizana, huyo ni yupi? Yuko wapi? Akaambia ni mimi. Ni nani mnayemtafuta? Yesu Nazareti. Akasema ndio mimi. Wakarudi nyuma, wakadondoka. Haleluya! Ile nguvu ya uwepo. Kumbuka Yesu ni mwana wa Mungu, lakini aliomba uwepo ukazidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile nguvu ya uwepo, anapojitambulisha mimi ndio Masanja, wote wanadondoka chini. Yaani wachawi wamevamia kwako, wanataka wanakuataki tayari, ni mahamaki wameshaanza kuwataki, kukushambulia. Unanielewa?
Amen.
Alafu naambia mnataka kumshambulia nani? Mwana Masanja ndiyo mimi hapa. Utashangaa wote miguu juu, yaya kule. Kwa nini? Uwepo wa Mungu umejaa. Nyumba ya mtu ambaye ana uwepo wa Mungu inazungukwa na maji ya moto, inazungukwa na moto wa ajabu, inazungukwa na panga za mbinguni. Kwa hiyo wanapokuja wale maadui wanashangaa kuna vitu vya ajabu. Biashara yako inalindwa na ulinzi wa mbingu. Uwepo wa Mungu ukukalie juu yako.
Amen.
Na huo uwepo ukalete wateja pande kuu zote nne, na lango kuu la kuingizia baraka la mashariki lifunguke kwa ajili yako wewe ambao unataka uwepo ukae ndani yako.
Amen.
Isiwe hadithi wala stori, hapana. Nataka leo kama ishivyo Mungu wa mbingu na nchi, ikafanyike hivyo kwa mtu ambaye atakuwa tayari kupokea huo uwepo kuanzia sasa hivi. Mlango mkuu wa baraka kwa ajili ya watu wake ukafunguke juu yake.
Amen.
Kwa kila atakalolitenda likafanyike.
Likafanikiwe, likafanikiwe.
Amen. Amen.
Vipawa na huduma, hekima na maarifa, Mungu aongezee.
Amen.
Mungu awatunze.
Amen.
Mungu awavushe wale ambao wamekubali, waliotii na wasiotii. Anasema utafungwa, bustani utafungwa, uwepo utafungwa. Watiifu wote Mungu akaachilie neema.
Amen.
Yesu alikuja kuleta uwepo. Sijui unanielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Sijui unanielewa vizuri?
Amen.
Sijui unanielewa vizuri?
Amen.
Mwanaume anamchapa bakora, kumbe amejaa uwepo. Ile nguvu iliyojaa hasikii maumivu kama wanavyozania wao. Hata vazi la Bwana Yesu, unajua lilipigiwa kura, ni nani alichukue? Kila mtu analiogopa. Kwanza halina pindo paliposhonwa, halina. Na wale wachawi ambao wanaiba nguo zenu, kuanzia leo, yule ambaye yuko tayari kuwa na uwepo wa Mungu, nguo zako zisiguswe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wasione pindo lolote kwenye nguo yako. Kuanzia sasa, nguo zilizopo nyumbani ulizozivaa, Mungu azitengezee uwepo wa Mungu ziwe za tofauti.
Amen.
Watoto wako wafunikwe na uwepo ulio nao na wale ambao hawajazaliwa kwako.
Amen.
Unapozaliwa wafunikwe na ule uwepo wa Mungu kuanzia sasa. Iandike tarehe ya leo.
Amen.
Unajua ni tarehe ngapi leo?
Amen.
Unajua ni tarehe ngapi leo?
Ndio.
Mwezi wa ngapi? Nikupe siri leo. Leo ni Apostle Day. Haleluya.
Amen.
Ni siku ya mitume leo. Kwenye ulimwengu wa roho ni siku ya mitume ambayo inasimama mitume 10 na ngapi? Alafu saba, unajua maana yake? Leo ni mwezi wa ngapi?
Wa saba.
Siku ya ngapi ya wiki?
Ya saba.
Haya. Sisi unaendelea vizuri. Siku ya saba ya wiki ni mwezi wa saba wiki, tarehe 12. Ni tarehe 12 mwezi wa saba ni siku ya mitume duniani kuachia baraka juu ya watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Ile andike kila mwaka. Ile andike. Utaniambia umeisoma wapi? Sijaisoma popote. Nimeisoma mbinguni tu. Kwenye ulimwengu wangu, kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hiyo ni siku ya tofauti. Hata hapo ukiinama, malaika waliopo leo hapa ni tofauti na siku zingine. Mikaeli yuko hapa. Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo yuko hapa leo.
Amen.
Wewe usiniamini, naweza usiniamini nachokisema. Kuna watu walikuja hapa matumbo yanauma hapa. Mpaka anavyoongea hivi, kama naamini hivi tumbo limeshaanza kuondoka. Mitume wako hapa. Watu walikuja na mawazo hapa. Yesu akupe amani kuanzia sasa.
Amen.
Yesu akupe amani ya kutosha kuanzia sasa.
Amen.
Na Yesu akupa amani, maana yake anatengeneza vilivyokuwa vimeshindikana, anaachilia uwepo wake. Bustani ya Edeni ikae kuanzia ndani yako, nyumbani kwako, kazini kwako, unapotembea njiani, hata waliojipanga ya kwamba leo wakuangamize watakuja kuomba msamaha kwako.
Amen.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni siku ya mitume leo kuachilia baraka kwa ajili ya kanisa la Bwana. Ni siku ya mitume kwa ajili ya matamko kwa ajili ya watu wa Mungu na taifa hili la Tanzania.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Utaanza kusikia habari tofauti katika nchi hii, lakini zote zinalenga nchi iwe na amani na msimamo wa kutosha, na injili itaendelea kuhubiriwa kwa ujasiri wote.
Amen.
Na siku ya mwisho napenda niwaone katika kiti cha enzi cha Baba wa mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ambao wamewekwa ndani bila kosa lolote, haki zikatendeke, waachiwe huru.
Amen.
Hata Lissu kama na haki wamemweka kwa makosa, Mungu atende jambo akaachiwe huru.
Amen.
Na wengine wote waliofungwa magerezani, haijalishi ni wapi, kama mtume wa Mungu natangaza leo, walio na haki ya kutoka, Mungu akaachilie neema wakatoke.
Amen.
Na Mungu viongozi wote walioshika hatamu nchi hii akawape afya njema na hekima.
Amen.
Akawape neema ya kutenda haki.
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri. Pigie Yesu makofi mazuri.